Ndugu zangu watazamaji, leo hapa niko na ndugu yangu. Huyu ndugu yangu anaitwa Sheikh Isa. Muda mrefu kidogo sijamuona, sasa leo nimemwona nikasema nisimwache hivi hivi, nimuulize baadhi ya maswali anijibu. Huyu bwana ni mtu ambaye anajua sana kuhusu masuala ya korosho. Sasa hapa nimemwona, kwanza nimuulize kwanza ajitambulishe kwanza wasifu wake, afu nimuulize maswali yangu ambayo yatahusiana na mkoa wa Lindi kuhusu korosho.
Okay.
Naam, karibu bwana.
Okay, asante, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Isa Mohamed Matukuta, ni mzaliwa wa Lindi na pia ni mkazi wa kule kule Lindi. Na kule sisi kwetu zao letu kubwa sana tunalotegemea ni korosho. Korosho kule sisi ndio kipaumbele yetu. Kwa hiyo nitaelezea jinsi korosho inavyokuwa afu na mpaka tunapeleka gulioni na hadi katika mazao yao, yaani mpaka kwenye mauzo yao.
Sasa kabla ya yote, kwanza nataka nikuulize swali kwanza kidogo.
Ndio.
Katika mwaka huu vipi wewe maandalizi, umeandaa mashamba au mashamba huwa ni miezi gani ambao inaandaliwa mashamba ya korosho? Hebu tuambie kwanza.
Okay, mashamba ya mikorosho huwa yanaandaliwa kuanzia mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu unaanza kupuliza dawa za kuua nyasi, zile dawa za magugu.
Mwezi wa tatu.
Na baada ya hapo ukishapuliza dawa za magugu zile mwezi wa tatu, na maana kuanzia wa nne, wa tano unaanza kufyeka. Yaani kiufupi kama una uwezo mwenyewe unaweza ukatuma watu wanapiga na jembe, au kama hauna uwezo mwenyewe unaweza unapita unafyeka na panga. Baada ya hapo mwezi wa saba watu wengi sana ndo wanaanza kupulizia dawa za kuzalisha korosho.
Kwa hiyo sasa huu sasa hivi tuko mwezi wa kwanza. Wewe una mpango gani mpaka sasa hivi? Yaani umejipanga vipi na huo mwezi wa tatu?
Okay.
Umejipanga kwenda wewe mwenyewe au unaagiza au inakuwaje?
Okay, kwa mimi mwenyewe binafsi sasa hivi kutokana na muda ule bado wa kufanya kazi ule. Ukishafika nitaenda mwenyewe, wala sioni haja ya kuagiza. Nitaenda mwenyewe, nitafanya kazi.
Utaenda wewe mwenyewe. Aha.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa nimekuuliza hivyo sasa tuambie sasa mchakato wa korosho unakuwaje kwa yule mtu ambaye anahitaji kuwekeza katika korosho.
Ndio. Ndio, ndio.
Tupe mchanganuo kwa mtu ambaye anataka kutumia gharama ya kulimisha inakuwaje, na kwa mtu ambaye anataka kufanya yeye mwenyewe inakuwaje, na lipi katika mawili haya, kufanya yeye mwenyewe au kutumia gharama za kuagiza, lipi inakuwa ni bora zaidi?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Okay, nashukuru sana. Yaani hapo kiufupi, korosho kama korosho, ukisema utumie pesa, yaani wewe mwenyewe utumie pesa, korosho zinatuma sana bila kutia nguvu zako mwenyewe.
Zina?
Unaona? Zinatuma sana. Yaani nikisema zinatuma sana, yaani gharama zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo korosho inavyotakiwa kama utatumia wewe mwenyewe hela, kwa sababu ile shamba nalo na mambo ya korosho nayo inakuwa mambo ya kipato. Kwa hiyo unaweza ukatumia sana mwenyewe pesa nyingi, afu mwisho wa siku ukaja kupata kipato chako kikawa kidogo. Yale mambo ya riziki. Ni bora zaidi ukatumia nguvu zako mwenyewe kama ya kuongeza kidogo hela, ili kama watu wanakusaidia kidogo inakuwa kuna afadhali, tofauti na ile unatumia pesa yani mwanzo hadi mwisho, ile inakuwa kidogo itakukosti baadaye.
Sasa kwa mtu ambaye yeye bado yani hana shamba huko na ndani ya mwezi huu tuliokuwa nao, umesema kwamba mwezi wa tatu ndio mambo yanaanza, na ndani ya mwezi huu ndio hivi, yani ili mtu apate shamba la korosho inawezekana jambo hilo, au shamba anatakiwa awe nao toka mwanzo?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Okay, kuna mambo ya aina mbili. Jambo la kwanza linawezekana, maana unapofika kuanzia mwezi wa tano au kuanzia mwezi huu hapa watatu watatu, kuna watu kuna mikorosho yao, wengine wanakodisha, unaona. Kwa hiyo kuna wale wa kukodisha. Kwa hiyo kitu kama hiyo.
Na vipi unaweza kunipa labda ushahidi au takwimu kwamba katika siku za nyuma hapa, labda mwaka jana au mwaka juzi, ni watu gani ambao wewe unawafahamu ambao walikodi mashamba na baada ya kukodi mashamba wakafanya shughuli hii na wakapata kipato ambacho kidogo wanaweza kusema kwamba faida wamepata na wamefanya majambo wameridhika?
Ndio. Ndio, ndio. Okay, watu wapo wengi sana, kwa ushuhuda wangu shashuhudia sana kule mikoani kule, Watu wanakodi shamba tena, na sio shamba moja, unakuta shamba kubwa. Endapo hata kama mimi mwenyewe binafsi siwezi kukodi, unaona, yani uwezo na kwa sina kulihudumia shamba. Na mwisho wa siku kutokana mashambani mwewe tunapopita kuna njia, kipato chake ina maana kinaonekana, yani zile gunia anazopeleka zile. Kwa hiyo unasema mwaka huu yule amepata kweli. Kwa hiyo wanapata.
Na kweli unamuona kwamba kafanya hivyo na mwaka ujao karudi tena.
Wanarudia.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni jambo ambalo limemnufaisha.
Ni jambo sana la kwa mtu limemnufaisha mpaka anaamua tena mwakani, na tena usipoangalia nakwambia kabisa na mwakani tena nakupa tena hela kabisa, ili mwakani tena miaka mitatu niwe namiliki mimi shamba.
Aha. Sasa mimi nataka unipe yani kwa haraka haraka, yani kwa uzoefu wako wewe yani.
ndio, Ndio.
Lile shamba kulikodi yani wanakuwa ni wanakodi kwa eka au wanakuwa wanakodi kwa sababu mikorosho au inakuwaje, na wanaanzia shilingi ngapi?
ndio, Okay, na maana kwanza tunaanza katika hapo kukodi kwa shamba. Na maana kukodi kwa shamba kwanza kuna kukodi afu na kuna kuwekewa bondi, yani poni. Kuna vitu tofauti. Na maana kukodi, na maana unaweza labda ukamfuata mwenye shamba yule ukamwambia nataka shamba lako hili kwa mwaka mmoja, labda nifanyie kazi mwaka mmoja. Akakukubalia mwaka mmoja, mkaelewana, labda inategemea na shamba lenyewe lina eka ngapi. Na kuhusu eka hilo shamba unaweza kukuta labda eneo linakuwa labda eka 3, lakini mikorosho unaweza kukuta labda iko 50. Kwa hiyo inakuwa haina idadi ya kusema eti labda kwa sababu kipato hiki au shamba hili na kodi labda 300,000 kwa sababu kuna mikorosho labda 100 au 20. Yaani mikorosho, yani kiufupi anakodisha shamba tu kama shamba yani. Na maana unaweza kukuta shamba eka 2, mikorosho unakuta labda kuna 50. Kwa hiyo yote yanakuwa ya kawaida. Alafu na kuna kukodisha, alafu na kuna kuweka bondi. Kuweka bondi kwa mfano kama nakufuata kama wewe. Nimezikika, unaona, na shida. Nakufuata bwana wewe, shehe wangu, mimi naomba shamba langu ili niachie hata kama na shida 500,000. Hiyo 500,000 wewe fanyie kazi miaka yote mpaka nitakapopata hela yako nikakuletea.
Sawa sawa. Sasa kwa uzoefu wako wewe sasa.
Ndio.
Yaani ikiwa mtu anahitaji kukodi shamba, akikuona wewe utamsaidia vipi?
ndio, Mimi nitamsaidia.
Wapo watu ambao wanawajua wenye mashamba wanakodisha?
Wapo watu nawajua wenye mashamba, wakitaka basi nitatoa hata namba zangu, wakitaka mashamba yanapatikana.
Na ajiandae kwa shilingi ngapi mtu?
Kiukweli kama kwa kukodi inategemea sasa na kadiri litakavyokuwa shamba lenyewe, kwa sababu siwezi kuzungumzia sasa hivi kwa sababu silijui shamba, maanake mwenyewe itapita ile kuangalia, kwa sababu naweza nikasema hapa sasa hivi inategemea shamba, inakuta labda mikorosho kadhaa, afu ile inakuwa tofauti yani. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia inakuwa shilingi ngapi, labda mpaka inategemea na mwenyewe mwenye shamba yule.
Na vipi katika hilo shamba la mikorosho unapokuwa umelikodi, aidha umelikodi au umewekewa bondi, kwa maana pale inakuwa kinachofanyika pale ni mikorosho peke yake, au katika wakati huo huo unaweza kuweka mazao mengine, au inakuwa vipi yani?
Ndio, ndio, Hapana, shamba la mikorosho ukikodi wewe kwako inakuwa ni mikorosho tu, weki tena zao lingine. Ina maana ndio maana hilo unachukua mwaka hadi mwaka, yani inamaanisha msimu hadi msimu unavyokodi. Kwa maana msimu ukishaisha, kama umekodi mwaka mmoja, shamba linakuwa tena sio la kwako, linakuwa la mwenyewe. Kama miaka miwili unaendelea kulimiliki, lakini unakuwa upandi tena chochote mwe.
Lakini kwa ule mwenyewe ambaye anamiliki akishachukua shamba lake anaweza kupanda mazao mengine akaendelea.
Sasa inategemea, inaweza kukuta kwa mfano kama shamba la mikorosho lililo kwa mikorosho ikijaa kama shamba kama tuseme kama eka zake mbili zote labda zimejaa, huwezi kupanda chochote.
Mikorosho peke yake.
Ehe, yani na kwa shamba la mikorosho peke yake. Lakini kama unakuta labda ana eneo tena lingine halina mikorosho, anaweza kupanda mikorosho na anapanda vitu mbalimbali, kunde, mbaazi, miogo, ili kwa ajili kulimia mikorosho midogo ili iendelee tena kukua.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo umesema kwamba mwaka huu insha Allah huenda ukajiandaa uende ufanye jambo.
Naam.
Mwaka jana vipi ulifanya jambo
Mwaka jana jambo gani labda?
hilo la mikorosho?
Mimi mwaka jana kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile nilichokipata.
Basi inshallah Mimi nikushukuru kwa kutupa faida.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah.
Ndio.
Na kwa yote ambaye atakayehitaji maelezo zaidi, maana mimi nimekuuliza maswali lakini huenda Mtu ambaye anatazama akawa na maswali zaidi, namba zako za simu labda watajie.
Ndio. Ndio. Okay, namba zangu za simu ni 0719472719. Hiyo Tigo. Airtel 0689357013.
Kijiji gani unapatikana ukiwa kwa nyumbani?
Okay, napatikana mkoa wa Lindi, wilaya ya Lindi vijijini, kijiji cha Mnyengedi, kata ya Mnyengedi ndipo napopatikana.
Nyengere. Basi asante.
Ndio.
Siku nyingine nikiwa na mazungumzo nitakutafuta inshallah.
Basi inshallah, kazi njema.
Inshallah.